Baridi limetushika, baridi, baridi, baridi limetushika. Ayu wi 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 wi. GSM lete makoti wa tilili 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 Aya mama tilili Yanga tilili tilili Yanga tilili tilili Tuko kileleni tilili Na mchezo mmoja tilili Yanga tilili tilili We mwagilia moyo Tupo kileleni We mwagilia moyo Tuko group stage We mwagilia moyo Tunaongoza ligi.
Tilili. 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 Tilili.
Hey, sema baba.
Hilo baridi linatokana na nini?
Ishia ya. Yani kaka
Hajui.
Let me now speak English.
Yes.
When you come at to talk about the that play the mchezo wa leo,
Zati ndo nini?
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kilikuja na boti hicho. Kwa unapokosea utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Are we together?
Yeah.
When you want to talk about the play, the mchezo of today, yani I can see and amuwaza mimi hivi kweli wale ndugu zetu wa pembeni pembeni mliokuwa mnaangalia banda la huko vibanda umiza, Mlizimaliza kweli dakika 90 zote?
Ndio.
Kama kuna shabiki wa pembeni pembeni amemaliza dakika 90 kweli, naye peponi ana kiwanja chake.
Shabiki gani wa pembeni pembeni? Kwani kuna timu inaitwa pembeni pembeni?
I don't know. I want to tell you something. Shabiki wa pembeni pembeni ni wale wenye majina ya ajabu.
Kigelegele.
Wewe
Fiston Mayele muda mrefu hajafunga, lakini leo kapiga hat-trick. Kwako umeipokeaje hiyo sasa?
Oya Jigwidia ndo mdaka mishale.
Ndio huyo huyo.
Na huyo Clement ndiye aliwatungua wana Nkulunkumbi.
Ndio huyo huyo.
Mayele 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 Mayele. Ah, ndio huyo huyo. Nilikwambiaje? Swala la kutetema ni jambo la muda tu.
Yes.
Na nashangaa tunatetema sisi, wengine wanalia. Yaani mpaka sasa hivi wame confuse control. You know to confuse control. Our watani is ku confuse control. When you talk with mtani, mtani is kulalamika. If you shinda kulalamika. If wafungwa azi kulalamika.
Ndio.
If kudraw kulalamika.
Ndio.
Is give us a big work. Kila siku tufanye kazi ya kuwabembeleza wao, kuwapoza. Jamani msijali.
Tumie na bando zetu.
Bando tunaweka sisi. Tunahangaika tunaweka bando. Ukija kuangalia wao wakicheza ni malalamiko tu. Mnatupa kazi.
Lakini hata nyinyi mlikuwa mnalalamika mechi za hivi karibuni.
Lini, wapi, saa ngapi?
Mechi ya Afrikeni hapa, sare.
Wapi? Nani saa ngapi? Kwa mkopo maji kijana tap tap.
Kigelegele leo umesahau.
We don't lalamika because Young Africans we know football zilizokuwa na matokeo matatu.
Kigelegele wewe mpaka Nabi ulikuwa humtaki ulisema.
Lini? Saa ngapi? Tafuta clip yoyote leta ambayo mimi nimewahi kuisemea Yanga vibaya.
Au yule pacha wako yule.
Who where is now? Me? Are you sure?
Kigelegele.
Pacha wako yule.
Pacha wangu yu humu. Oh my God, maybe. But for myself, I can't and I never to say any anti-clockwise about my Young Africans.
Yes.
I love my team and my team is everything at here at the world.
Unbeaten nyingine tena 47.
Unbeaten.
Je, ndo mwenendo huu huu kama msimu uliopita hamwezi tena kufungwa?
Watani. When we are going at the record of the world about unbeaten, it means I can say Arsenal the Gunners from England here there, Arsenal the Gunners from England there is kushikilia the record of unbeaten, is kushinda mechi 49 bila kupoteza. So and the Young Africans today we afikisha mechi 47. Yes. Kwa hiyo bado mechi ngapi?
Mbili.
Mbili.
Na tuifikie rekodi ya Arsenal ya dunia. After then we are going to kupindua. Don't say I'm Of course we want to pindua the Arsenal of dunias.
Pindua Arsenal.
Sisi baada ya Arsenal kwenye unbeaten ni Young Africans mpaka sasa hivi, na tunakwenda kuweka rekodi yetu duniani na tutengenezewe. Tuliomba bodi ya ligi watujenge, basi tutafutiwe ka kiwanja huko angani huko tukacheze, maana pila la kwenye maji tumeruka tumeshinda, pila la nchi kavu tumeruka tumeshinda. Sisi hao Young Africans, mtangazaji mpaka.
Naona wivu. Kwa hiyo mimi nachosema tunakwenda kuivunja rekodi ya Arsenal the Gunners, tunakuwa unbeaten ya 50. Haya, zitafutwa duniani sasa timu
Kigeregere, mmeshinda goli 4, lakini mkafungwa lile goli moja, mashabiki mkaonekana mmenywea kidogo.
Nani alinywea?
Shida inakuta wapi? Mnakuwa mshangilii
Usinigombanishe mimi na wananchi wenzangu. Hakuna aliyenywea, hakuna hata mmoja, bali tunatoa tiba kulingana na maradhi ya mgonjwa.
Tukio la Bernard Morrison alikuwa anatolewa lakini alikuwa anagoma kutoka. Kwako umelichukuliaje lile?
Afya, afya, afya ni kitu bora. Unapata afya kutokana na boli la Yanga. Angalia kaususu kalivyonenepa.
Tukio la Bernard Morrison
Yes, I know. Wait for a moment, I want to futa the jasho. Mtangazaji anaonea wivu eh? Wacha. Bernard Morrison wakati unaona anataka kutoka hii mechi ya leo, kila mmoja alikuwa anaitaka mchezo, kila mchezaji alikuwa anaitaka. Sisi tulikuwa tunasikia sikia tu kwa Brazil, miji inashika na kichwa wa Brazil wala hatari. Kaka, Yanga imepiga mzungu. Tumeenda Tunisia tumepiga mzungu.
Kigelegele, tukio la Bernard Morrison.
Ndio nakwambia tumepiga mzungu. Tuje, yani tukio la Bernard Morrison, mechi alikuwa anaitaka ni ubinadamu. Mechi kama hii alikuwa anaitaka na ndio maana alivyotoka sinaona na wenyewe wakapata kagoli. So tumepungukiwa nini? Haya, labda wewe ndio mtangazaji, wewe ndio nikuuliza sasa. Wewe ndio Yanga mwenzangu. Haya.
Na mimi sina tena.
Pwete la pwete, wewe kwani nitakutunzia siri. Wewe vumilia, tutakutunzia siri. Tunafanya wewe ndio Yanga. Haya, wewe umeshinda magoli 4, alafu yule kapata kamoja. Haya, umepungukiwa nini? Wewe unaniona mimi nimepungukiwa nini? Ndio kwanza
nimekosa clean sheet. Shukrani sana.
What means of ila tumebeba pointi 3, tumebeba hatitiriki, tumebeba kileleni, tumebeba polisi. Vipi bwana? Utajaza mwenyewe.